Hello dears, tupike dagaa wa chumvi kwa njia ambayo ni rahisi sana na dagaa wetu watatoka watamu sana. Nitakuwa nao dagaa wa chumvi, nitakuwa na kitunguu saumu na tangawizi kizima kizima, nitakuwa pia na vitunguu nilivyovikatakata na pia nitakuwa na nyanya. Hizi ni nyanya tatu kubwa nimetumia. Nitakuwa na hoho langu nimetumia tu nusu kipande pamoja na karoti nusu kipande. Kwa hiyo nitakachofanya ni kwenda kusaga nyanya, karoti, hoho pamoja na kitunguu saumu na tangawizi, nitavisaga kwa pamoja. Halafu nitachemsha dagaa wangu pamoja na vitunguu na nitaendelea na process kama utavyoona. Katika sufuria langu nitaweka wale dagaa wa chumvi ambao nimeshawaosha vizuri na kuwachambua, na nitaweka mafuta ya kupikia vijiko takriban vitatu, na baadaye nitafuata vitunguu, na vitunguu natakiwa uweke vingi vya kutosha. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka maji, kwa sababu hawa ni wa chumvi unatakiwa uwe makini na chumvi. Sitaweka chumvi saizi mapema, na nitaweka maji, kisha nitaenda kuchemsha mpaka nihakikishe hayo maji yamekauka na vitunguu vimerojoka kabisa, vimeiva, vimelainika kabisa. Huku nitaendelea kwenda kusaga zile mboga mboga zangu. Hapo nimetumia nyanya kubwa tatu zilivyoiva vizuri pamoja na kitunguu saumu na tangawizi, hoho pamoja na karoti. Nitasaga mpaka mchanganyiko uwe laini. Dagaa wangu wakishaiva vizuri na wamekauka kama unavyoona hapo, na vitunguu vimeshaiva vizuri, vimelainika. Usijali kama vitaonekana havitaonekana. Nitafuata ule mchanganyiko wangu wa nyanya ambao niliusaga, nitaacha nao uive vizuri mpaka uanze kama kukauka fulani, ila usiungue. Kisha nitafuata na process zingine. Hakikisha zinaiva vizuri. Nyanya zikiwa zimeshaiva vizuri kama hivyo, unaona zimepungua ujazo kama zimeanza kukauka hivi, ila hazijaungua. Nitaweka hizo spice zangu. Nimetumia garam masala pamoja na binzari ya manjano. Kama yani umeshindwa kabisa kuwa na vi spice vingine kama binzari nyembamba ya unga au giligilani ya unga, basi at least viwili hivyo usikose garam masala, kwa sababu garam masala ni mchanganyiko wa spice nyingi nyingi. Kwa hiyo utaleta ladha nzuri, lakini pia binzari ya manjano itakuletea rangi nzuri. Yaani kama umeshindwa vingine vyote, basi at least nunua viwili tu hivyo kwa kuanzia, garam masala pamoja na binzari ya manjano. Spice zetu zikishakuwa zimechanganyikana vizuri, sasa tutafuata chumvi, tutakoroga na tuhakikishe imechanganyikana vizuri. Na uwe makini na chumvi kwa sababu hawa ni dagaa ambao tayari wana chumvi. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kusubscribe. Naomba msiache jamani kuendelea kusubscribe, na I appreciate that. Yani nafurahia sana support yenu, inanipa moyo. Kwa hiyo endelea kusubscribe, share na kucomment. Kisha nitafuata tui la nazi, lakini kama huna tui la nazi unaweza kutumia ule unga wa karanga ukaukoroga, alafu baadaye ukamwagia, au ukatumia vijiko viwili vya cornstarch ukakoroga kwenye maji alafu ukamwagia. Mi sometime natumiaga hata unga wa ngano kidogo na koroga kwenye maji na mwagia humo, ili mradi tu kupata ule uzito uzito, lakini pia hata ladha utaipata. Na unaweza kutumia hii njia kwenye kupika hata nyama, ukachemshia nyama na vitunguu, afu baadaye ukasaga mboga mboga zako. Nyama ikishakuwa imeiva na vile vitunguu, ukamwagia ule mchanganyiko wako, utapata pia matokeo mazuri. Tui langu limeshachemka vizuri, hapo ipo tayari. Unaona mboga ni nzuri, ni kama vile nimeunga kwa kufuata tu zile process za kawaida, lakini nilipita tu shortcut. Kama unaosikia uvivu kukatakata nyanya, hoho na nini, basi unaweza ukatumia njia ya kusaga, alafu ukachanganya ule mchanganyiko. Na hapo nimemalizia hoho na pilipili, kama wewe ni mpenzi wa pilipili, na mboga yangu itakuwa tayari. Ni tamu sana, na sijui kwa nini hii mboga ikilala ndio inakuwa tamu zaidi. Nadhani kila kitu kikilala kinakuwa kitamu zaidi, kiporo kinakuwa kitamu zaidi. Mimi nikaenjoy na ugali wa ndizi pamoja na unga wa ngano na tembele. Unaweza, nimeshaweka recipe, unaweza ukajaribu na enjoy.